Sasa mtuonyeshe sasa kwamba bwana, hili jengo litakaa hapa, entrance itakuwa hivi, ili kusudi sasa umma uweze kuelewa sasa, aha, kumbe kile tulichokiona pale setup itakuwa hapa. Karibu.
Asante. Nashukuru. Nashukuru sana mheshimiwa. Mwanzoni kabisa proposal ilikuwa tuliweke jengo letu eneo hili hapa kama linavyoonekana kwenye bonde. Lakini baada ya kufanya upembuzi kidogo tukagundua kana kwamba gharama itakuwa ni kubwa sana.
Ya ujenzi.
Kwa hiyo tukawaomba wenyeji wetu kwamba tunaomba mtutafutie eneo jingine. Sasa wakatuonyesha eneo hili hapo kwenye kijumba hicho kwenda kule bado kuna nafasi ya kutosha kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo jengo letu tumepanga kuliweka hapo, litakuwa likitizama barabarani kule.
Ndio.
Kwa sababu jengo la emergency linahitaji na njia mbili, lazima kuwe na njia ya kuingilia na njia ya kutokea.
Ndio. Nakutokea.
Kwa njia yetu ya kuingilia itakuwa ni kutoka barabara kuu kuja moja kwa moja hivi, lakini kutoka itatokea njia ya kwenda kule. Kwa hiyo tutakuwa na mageti mawili.
Ndio.
Kwa sehemu ile ya mapokezi itakuwa ni kwa mbele hapa, alafu jengo linaendelea kwenda kule nyuma kwenye zile huduma zingine kama za utawala na nini itakuwa nyuma. Kwa nini tumeweka hapo? Kwa sababu tunataka tuoanishe na haya majengo mengine. Kwa sababu ukiangalia hii hospitali kama ni kukua itakuwa kwenda kule, sio huku.
Ndio.
Huku kidogo kumebana. Kwa ndio maana tukaamua kuweka kwa mbele hapo ili kama kutakuwa na extension ifanyike kwenda kule mwisho.
Lazima anatakiwa aende wodini kwa sababu emergency hailazi. Mgonjwa anakaa pale kwa masaa maalum tu. Baada hapo lazima apelekwe wodini. Sasa zile corridor za kwenda wodini inabidi sasa kama mkurugenzi na hospitali waanze kufikiria, kuanza kuona namna watakavyo extend hizo sehemu kwa ajili ya kulinki sasa na lile jengo husika. Kwa hiyo katika mambo ambayo lazima muanze kufikiria ni hayo.
Kwa mtaalamu wetu, wataalamu wa mkoa pamoja na halmashauri watashirikiana na consultant kwanza kwa ajili ya kuweka hizo njia zitakaaje, maana nimeanza kwanza design and then tuanze kuona cost yake na kuanza utekelezaji. Lakini ya generator tayari imechukuliwa na halmashauri, lakini pia niseme ya VAT hiyo nimeichukua, ni Jumatatu document yangu inabidi nianze kuipeleka mbele kwa ajili ya kufikisha wizarani ili tuweze kulikamilisha hilo kwa wakati na mapema zaidi kama ambavyo tumekusudia. Niwahakikishie kazi mwezi wa 6 inaanza kama nilivyokusudia.
Kuhusu ujenzi wa hii emergency medicine department katika hii hospitali ya wilaya ya Chalinze. Yeah. Kwa sababu serikali ndio imezungumza na Natali. Nikumbuka Dr. Gwajima alipokuwa naibu katibu mkuu wa TAMISEMI anayeshughulika na afya ndio wafanya mazungumzo nao rasmi, wakakubaliana kujenga hapa. Na Dr. Gwajima yeye mwenyewe alisimamia sana hili. Maana kumbuka alisema kwamba alipokuwa mkurugenzi pale Wizara ya Afya, kuna daktari wao mmoja walipata ajali hapa maeneo ya karibu ya hapa na alifariki. Alifariki, anasema ni kwa sababu huduma ile ya emergency ilikosekana. Ingekuwa imepatikana huduma ya emergency, anaamini kwamba yule daktari alikuwa ambaye mkurugenzi pale Wizara ya Afya angeweza kunusurika. Na kwa ndio maana alilibeba hilo. Akizungumza na hospitali hii, yeye kwake dhana yake ilikuwa ni kwamba hospitali hii iwe na huduma ya emergency. Na leo matunda yanaonekana.
Ndani humu kuna kila kitu.
Yes, this is complete. Theater zimo humo ndani, kila kitu.
Kwa jina naitwa Mr. Ismaili Kiwela Msumi, ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze. Leo ni siku ya pekee sana katika halmashauri yetu kupata ugeni mkubwa Ambao wawekezaji wamekuja kutoa kuwekeza swala zima la afya emergency ya hospitali pale Msoga. Kwa hiyo wakipatana na Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa kweli ujio wao kwetu sisi kama halmashauri tumeupokea ni ujio mkubwa sana ambao unabadilisha picha nzima ya halmashauri yetu sisi, kwa sababu katika swala zima la kitengo cha afya kwenye sekta ya dharura, kupata hospitali hiyo kwetu ni ukombozi mkubwa sana, na hakika wananchi wetu wengi wa kutoka Mandela, kutoka Kimange, Kibindu na pia vile vile halmashauri zingine, kwa mfano halmashauri ya Handeni, Mkata, kule Mkinga, wote wananchi watakuja kutibiwa katika hiyo hospitali ambayo ni emergency kama kupata dharura za ajali. Na pia vile vile ajali nyingi sana zilikuwa zinatokea, kwa mfano boda boda, magari yanagongana, watu wanakufa na nini emergency. Kwa hiyo kama hiki kituo ni kikubwa sana kitaanzishwa hapo, kwa hiyo kitasaidia sana katika sana zaidi ya sana kwenye halmashauri sisi wananchi kupata huduma kirahisi zaidi.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.